Yes, mimi mtu kama Kassim Joy, msema ukweli. Unajua naangalia hawa wanasiasa wetu. Young politicians. Mtu anakuja anapayuka, anaongea vitu bila kujua. Kuna vitu imepitwa na wakati. Kila mtu alipenda Raila. Kila mtu alipenda Raila. Hata Ruto alikuwa anapenda Raila sana 2007. Kila mtu. Kila kitu kinakuwa na mwisho. Papa amepoteza, tusilaumu mwingine sababu ya miaka yake 8 years, wale wengine walikuwa 60 years. Hiyo ndio factor namba moja. Tusilaumu mtu yeyote. Hata Biden, our former president, miaka imeenda, alijiondoa akasema enough is enough. Raila papa amefikisha 8 years. Wale walitafuta nayo viti. Moi amekufa, Kibaki amekufa. Uhuru Kenyatta ameretire 3 years ago akiwa 61 years. Raila, it is time aende nyumbani. Wacha kusema tu create position ya kuwa prime minister. Amekuwa prime minister wakati mwingine. Tuache mambo mingi, wacha aende nyumbani, aachie Babu Owino atake over Nyanza mzima. Akuwe ndio leader. Ndio tuprepare Babu akuje akakuwe rais in the near future. Ikifika 2032 akuwe running mate ya Kindiki, Professor Msomi. Hiyo ndio ukweli. Lakini kuja hapa kusema ati papa atafutiwe namna, hapana. Angalia miaka yake. Mzee Chirau Mwakwere ako nyumbani. Professor Sammy Ongeri ako nyumbani. Wengi wako nyumbani. Huyu mzee Jimmy Angwenyi wako nyumbani. Musikali Kombo ako nyumbani. Miaka yake imekataa. So kusema ati oh, tuende tumtafutie namna, we have new leaders. Maneno ya papa imeisha, aende nyumbani. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Mwenye amwambii ukweli, hiyo ni adui. Waende nyumbani na ndugu yake Oburu Odinga. Wajaluo wakuwe na nafasi ya kujichagulia viongozi bila kuambiwa ni huyu unataka. Orengo miaka yake kwisha, aende nyumbani. Yule mwingine senator wa Kisumu alikuwa senator, sasa ni governor, Professor Anyang' Nyong'o, waende nyumbani. Miaka hii imeisha. Ruto is young, is 50s. Tunataka young leaders. Maneno ya Raila kusema ati oh, atafutiwe kiti ya prime minister, hiyo ni yenu, hiyo ni ukumbavu, hiyo ni nyokonyoko. Maneno ya papa, kila mtu alimpenda, aende nyumbani. Angekuwa hata vizuri, angesimama, angeretire peacefully bila kuwa humiliated. Hiyo ndio naweza kusema. Tamaa ni mbaya, tamaa mingi. Raila angeretire kitambo, angeenda nyumbani na heshima. Sasa saa hii hiyo ni embarrassment kubwa. Ndio mimi nasema hakuna mwenye anaweza kumwambia ukweli, lakini nasema ukweli. Papa enda nyumbani kuachia Babu Owino. Babu Owino, Kisii mzima, Nyanza mzima, Western mzima, Coast, North Eastern, Nairobi, kijana anapendwa. Mambo ingine hapa ni bure. Hakuna. Ni Babu Owino. Ndio hiyo kusema ukweli. Hakuna kitu ingine. Papa enda nyumbani, it's your time. Tumechoka na papa saa hii. Papa apumzike. That's it. I Kasmo Kipchumba Joy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani.